Tupo kwenye michakato ya uchaguzi. Ubunge utakoma tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa mpaka sasa hivi ni mbunge wa jimbo hili. Kilichositishwa ni vikao vya bunge, lakini kwa shughuli za kawaida nikija hapa ni mbunge na naweza kupokea shida mbalimbali za wananchi. Kwa sababu mniruhusu, kwa sababu tumekutana, nitoe mambo mawili. Moja ni kwamba tumeshamaliza michakato ndani ya chama kwa nafasi za madiwani na wabunge. Sasa hivi tunachokisubiri ni uteuzi wa mwisho wa madiwani na wabunge, kwa maana watu watatu watatu ambao wataletwa kwa wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye chama kitateua, tutakuja kwenu kuomba ridhaa. Watu wa ukanda huu kwa maana ya Mwema, Susuni, Inchugu yote, Inano, Nchage, Ingwe, mimi nimekuwa nanyi kwa muda wa miaka 5. Nimefanya kazi ambayo niliweza kufanya. Kutakuwa na viporo, kutakuwa na mapungufu kama binadamu. Nimetiania baada ya kutetea nafasi hii, ninaomba muendelee kutunga mkono. Kazi mnazoiona katika ukanda wenu huu sikufanya peke yangu. Nilishikwa mkono na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Ametupa miongozo mingi. Nilipoenda kukua kama sauti yenu bungeni alinisikiliza. Ndio maana mnaona kuna hadi inaendelea. Kwa mnapomkumbuka Mheshimiwa Waitara, basi ni Mama Samia, msiniache mbali. Ameendelea kutupa ushirikiano na ametoa miongozo pia. Hapa nikiwa napata njiani nakuja naambiwa kuna fedha zimekuja hapa ambazo haikuwahi kupatikana kabisa katika maeneo haya. Ina tumeanza vizuri, tunaweza kuwafikisha hatua ambayo maendeleo yataenda. Lengo letu ni kwamba wananchi tufike mahali ambapo hawatachangishwa fedha. Tusimamie fedha ya umma iliyopo vyanzo mbalimbali ili tuweze kufanya kazi ya maendeleo. Kwa kuwa hali ya hewa, mimi nisema nimekuja kuwapeni pole, wakati ukifika tutakuja kwenu. Watiania wote waliona ubunge wataletwa kwenye makao makuu ya kata. Kwa utapata fursa ya kuzungumza. Mimi nitaeleza ambayo nimeyafanya kwa muda wa miaka 5, hali kadhalika kwa madiwani, na Mheshimiwa Rais ataeleza ya kwake, na kama kuna mwingine atatuambia pia na yeye amefanya nini. Baada ya kusema
Kina mama, ukishamuona unaelekea malaloni moja kwa moja. Tuanze, tuanze, tuanze. Mjitokeze haraka. Wanafamilia.